Dar es Salaam Young Africans wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 5-0, magoli ambayo yamefungwa kwa utamu wa aina yake. Niko na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wao wako na vibe kubwa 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 kweli kweli. Bwana, inakuwaje?
Nzuri bwana.
Shwari?
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, unazungumzaje ushindi wa leo?
Yaani ushindi una raha. Na sio ushindi wa kubahatisha. Mimi natamani wale wachambuzi waliosema KMC wabovu wabadilishe kauli. Yanga wako vizuri. Ile pressing ni hali ya juu sana.
Yanga inasema haitegemei mshambuliaji mmoja. Hili unalizungumziaje?
Ni kweli anafunga yote. Leo kafunga beki. Yao Yao Kouassi kafunga. Ana mechi ya kwanza alifunga Dickson Job. Anafunga yote kwenye timu.
Au sio?
Hakuna shaka.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Dada, mambo? Mzima. Bwana, kwaje?
Kama kawaida.
Shwari.
Shwari.
Bwana, ushindi wa leo umeupokea?
Baba, na furaha. Nakwambiaje? Mechi 4, goli 60. Mwana uwezo wekea na mimi.
Bwana, timu yako inaonekana kugawana magoli, kila mchezaji anafunga goli lake. Unazungumziaje?
Sisi hatutaki mwongozaji wa magoli. Sisi kila mtu anafunga. Sio umenyelewa. Awe Msonda, awe nani, sisi kila mtu anashinda. Mpaka Diarra. Kwa hiyo unaambiwa enjoy Yanga. Umeona? Tumekuja jezi nyingine, tumenunua, tunafurahi. Tuna enjoy.
Kwa hiyo Shwari.
Tano tano. Kama kawaida.
Unapokeaje tano?
Tano kama kawaida yetu.
Au sio?
Na ndio maana
Bwana, pira la leo umelionaje pira la leo?
Sio la leo. Ila la Yanga la kila siku ndio lilivyo. Kimataifa na ligi ya ndani kama kawaida yetu.
Tayari mshakaa juu pale kileleni.
Na hatushuki, tumekuja wenyewe. Maana zilikuwa birthday, sasa hivi ndio harusi yenyewe.
Hamshuki.
Hatushuki tena.
Kileleni hamshuki tena.
Na ndio maana kiingilio cha Yanga Day kilikuwa 10,000.
Bwana, huyu anasema kileleni hamshuki. Wewe unasemaje?
Yaani nachukua bingwa msimu wa kwanza tu, raundi ya kwanza mimi bingwa.
Raundi ya kwanza bingwa.
Mimi bingwa. Yaani tutaleta mapema. Kuna timu zitaogopa kuingiza wa timu. Kuna timu zitakataa kuingiza timu. Yaani mimi tano sabotasha. Kuna mtu anapigwa 10 hapa.
Mechi inayofuata ya kimataifa unawaambiaje wale wa Sudan?
Wa Sudani mimi napiga kule 3 na hapa napiga 5. Tunaingia makundi.
Safari makundi kirosa.
Kilo safi yani na Hata mtetema na
Nakwambia mtetema. Pima. Hebu shika kwanza, shika kwanza, shika kwanza, shika kwanza. Mbona umependeza alafu hujatoka jasho?
Yaani kwa tano hizi.
Alafu hujatoka jasho.
Hebu niguse. Niguse.
Kweli umeloa.
Kwa tano hizi hachomoki mtu.
Au sio? Nani leo amekukosha leo?
Wote wachezaji wa Yanga wote. Yaani anatoa kitu anaingiza kitu.
Max Nzengeli ameingia kambani mara mbili. Unazungumziaje Max Nzengeli?
Ona mwanaje yuko vizuri. Chuma ya kwenda ile. Hatuna jambo dogo.
Una shemeji? Una shemeji?
Shemeji?
Uko Max Nzengeli? Dada, tukupe Max Nzengeli?
Yaani maneno hapa ni mwendo wa hai.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Wakiwa na vibe kubwa kweli kweli. Hii ni mara baada ya kutamatika kwa mchezo ndani ya dakika 90 na Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 5-0. Max Nzengeli akiingia kambani mara mbili katika mchezo huu. Bado tunazungumza na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kutoka hapa uwanja wa Chamazi.